Tasnia, faraja ya tasnia. Faraja maana yake inagusa watu wengi, kuwafariji ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki ambao wote hawa ndugu walipoondoka walisikitika. Sasa wengine walikuwa na vidonda bado vinaendelea, lakini kinapofanyika kitu kama hiki kina uponyaji kwenye mioyo ya watu. Ni uponyaji kwa watu wengi, sio tu kwa ndugu, pamoja na wapenzi wao, wapenzi wao katika sanaa waliokuwa nazo, yani mashabiki. Mungu awabariki walioandaa jambo hili, na Mungu ambariki Mheshimiwa Rais kuwashika mkono katika wazo hili.
Mtume,
Wito wako nini hasa kwa waigizaji na wasanii wa muziki?
Wito wangu ni kwamba wachochee vipawa vyo ndani yao katika njia njema na wawe kioo cha taifa, kwa sababu wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuimpact vitu au kuweka vitu katika maisha ya watu vikaonekana au vikabadilisha maisha ya watu. Lakini pia wakienda vibaya, maisha ya watu yanaharibiwa. Kwa hiyo
Mtume, katika hizi picha ambazo tumeziona na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, ambapo leo kwenye faraja ya tasnia tunawakumbuka kiroho, kuna kitu gani ambacho tujifunze sisi ambao bado tumebaki kwenye dunia hii?
kiroho lazima tujue kwanza, kipawa sio cha kimwili. Kipawa kinakuja kutoka kupitia mtu alivyozaliwa kiroho, anakuwa nacho ndani, na wengine vile vipawa viko ndani lakini havionekani kwa sababu hajapata nafasi ya kuvionyesha. Sasa kiroho, jambo hili maana yake kila msanii ajue anapofanya kazi zake za usanii na za tasnia hiyo, na kila anayesimama kwenye hayo mambo lazima ajue iliko kiroho na kimwili.
Sawa sawa.
Sasa watu wengi tumeona wakiwa wanakimbilia kwa waganga. Ushauri wangu wakimbilie kwenye madhabahu za Mungu ili wawe salama, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji hao watu waishi muda mrefu, tunahitaji hao watu wawe salama, tunahitaji, lakini watakuweje salama bila Mungu? Kwa sababu kipawa chenyewe kwanza kiroho kina vita. Kiroho kipawa chenyewe kina vita. Ndio maana mtu anapozaliwa kile kipawa chake kinaonekana hata kwenye nyota yake. Watu wanawinda hicho. Sasa ukiwa na vita, huna msaada, ukimbilia kwa waganga, kutoka kwa mchawi kukimbilia kwa mganga, kumkimbia mchawi kwenda kwa mganga ni sawa sawa kumkimbia mwinjilisti uende kwa mchungaji. Kwa mganga na mchawi ni kitu kimoja. Kwa watu wakimbilie kwa Mungu.
Kwa sababu mtume upo hapa,
Tunatamani pia baadhi ya mastaa
Ngoja ngoja ngoja.
kwa sababu mtume pia uko hapa, ili jambo linahusiana na sanaa kwa namna kubwa sana.
Ndio.
Pengine hawa ambao wametangulia na ambao wapo ambao wanajihusisha na content za kuigiza kama mchungaji pia, ninyi kwa namna gani huwa mnahisi ni sawa au kwa namna gani mnahisi si sawa, au pia mnapongeza ambavyo?
Tuna pongezi kwa wale ambao wanaigiza kwa nia njema. Kama anaigiza kwa nia njema ni jambo jema, lakini kama akiigiza kwa nia ambayo ni sio njema, sio jambo jema na halitakuwa baraka kwake. Kwa hiyo katika hilo hatuwezi kuongea mengi.
Na okay, pia unatamani baadhi ya wasanii wa Bongo Flava wa filamu waokoke waje kwenye kanisa lako.
Sio tu kwenye kanisa langu. Mimi bahati nzuri wanaweka wazi, mimi ni mchungaji wa watu wote kuwahudumia. Kwa hiyo waokoke waje huku, waokoke waende wapi, hilo ni jambo jema tu, mradi wamjue Mungu, ndio kitu cha kwanza.
Msanii yupi ambaye pia uga anakuja kwenye kanisa lako na kupata anapata ile upendo?
Wako wengi ambao ukiangalia kwenye TV utawaona, sina haja ya kueleza.
Basi asante sana mtumishi kwa muda wako.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana.